Chini ya mstari wa umaskini kuliko watu wasio na ulemavu, ikiwa ni pamoja na waishio Tanzania. Hii ni kuu tu kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Ukiangalia haya malengo 17 ya maendeleo endelevu yana vipengele ambavyo kama watu wenye ulemavu hawajashirikishwa katika kuyafikia yale malengo, wao ndo wanaathirika pakubwa, kwa sababu ukiangalia ishu kama ya kupambana na kutokomeza umaskini unaathiri sana watu wenye ulemavu kwa sababu hawawezi kufikia fursa mbalimbali, hawawezi hata yale mahitaji yao ya msingi kuyakizi kama kwenye jamii wanayoishi au kwenye nchi waliopo kuna umaskini. Lakini ukiangalia swala la njaa, mabadiliko ya tabia nchi, kama hatutakuwa na mbinu shirikishi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano watu wenye ualbino, joto linapoongezeka, linapokuwa kubwa zaidi, ni jamii ambayo inaathirika pakubwa sana. Kwa hiyo kila tunapotaka kutekeleza haya malengo, lazima ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu uwe mkubwa. Ukiangalia kuna masuala ya elimu. Elimu tunayotaka ni elimu yenye ubora. Elimu yenye ubora lakini inayotolewa katika mfumo wa ujumuishaji. Sio kwamba tuna sehemu watu wenye ulemavu kuweza kusoma, lakini pale pale kwa pamoja tunakuwa tunashiriki pamoja na wenzetu. Sasa mikakati ni ipi kufikia lengo hilo? Ni pamoja kuwashirikisha na kuwajumuisha. Swala la afya, watu wenye ulemavu kwenye masuala ya afya, kutokana na changamoto ambazo tunakuwa nazo za kiafya, wakati mwingine kuna ulemavu wa viungo, kuna ulemavu ambao changamoto ya uoni, usikivu. Kwa huduma ambazo zinatolewa ziwe rafiki, ikiwepo ambazo zitaweza kuwafanya waweze kusifikia. Wale ambao hawana uwezo waweze kupata kwenye mfumo ambao utawafanya wapate, ikawa ni bure, lakini kulingana na vigezo ambavyo vimeweka. Kwa hiyo malengo ni mazuri sana kama yatatekelezwa, lakini yatatekelezwa kwa kushirikisha wanajamii wote husika, kama ile kauli mbiu inavyosema, asiachwe mtu yeyote nyuma. Tunaamini haya ambayo tunayasema leo, serikali itasikia, jamii inasikia ya Tanzania, lakini na serikali inapoandaa ripoti yake na cha kusema kule Umoja wa Mataifa kwenye huo mkutano utakaofanyika, itaweka yale ambayo tumeyasema, ikiwepo na kuwa na huo mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanashirikishwa. Tunaamini kama Tanzania tutaenda kusema kila ambacho watu wenye ulemavu tumekisema leo mbele yenu waandishi wa habari, hata nchi nyingine ambazo zilikuwa hazijafikiria kuhusiana na swala hiyo au zilikuwa hazijawa na mkakati wa kuwashirikisha watu wenye ulemavu kwenye utekelezaji wa maendeleo endelevu, itakuwa Tanzania ndio imekuwa nchi ambayo imemhusisha hili swala na litakuwa adopted na nchi nyingine. Siku ya siku tutakuwa na dunia ambayo jamii ya watu wenye ulemavu au na watu wengine wanashirikishwa kwa kila jambo.
Kama mnavyojua, haya malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa ambayo ni 17 ni kwa ajili ya watu wote, hakuna kuachwa nyuma. Kwa mantiki hii, watu wote ama wana ulemavu au hawana ulemavu wanapaswa kushirikishwa na kujumuishwa kikamilifu katika michakato ya utekelezaji na ufuatiliaji wa malengo haya katika kila nchi na duniani kote. Na kusema kweli, msingi wa uhuru, haki, amani, utulivu na maendeleo hapa duniani ikiwa Tanzania utaweza kuimarika vizuri zaidi pale tu kila mtu ama ana ulemavu au hana ulemavu, mwanamke, mwanamume, mtoto, mzee atajumuishwa na kushirikishwa kikamilifu katika mchakato wa utekelezaji wa malengo haya bila ya ubaguzi. Bila ya ubaguzi. Kwa sababu malengo haya kama mnajua yaliwekwa na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuchechemua fursa sawa, kuondoa umaskini na ukosefu wa usawa duniani ifikapo mwaka 2030. Kutokana na ukweli huu, ni dhahiri kwamba duniani kote, ulimwenguni, kumerudi nyuma endapo masuala ya haki za watu walemavu hayataweza kujumuishwa na kuzingatiwa kikamilifu katika malengo haya, hususani katika eneo la utekelezaji. Malengo kama nilivyosema ni 17, na ni dhahiri kwamba yamo hatarini ikiwa makundi yaliyotengwa hapa nchini na duniani yataendelea kuachwa nyuma. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 18 na 19 Septemba mwaka huu 2023, viongozi wetu katika ngazi ya Umoja wa Mataifa, kwa maana viongozi kutoka nchi mbalimbali, kwa maana viongozi wa nchi na serikali, wanatarajiwa kukutana mjini New York, Marekani, kwa ajili ya kuweka ahadi mpya na kufanya tathmini ya maendeleo yaliyokwisha fikiwa katika utekelezaji wa malengo haya SDGs. Kutokana na ukweli huu na kwa sisi tumebaini wadau wa watu walemavu kuwepo kwa mkutano huo, basi tumeshiriki katika kampeni ya kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na ujumuishwaji kikamilifu wa masuala ya watu walemavu wakati wa mkutano huo wa ngazi ya juu kabisa wa viongozi wetu watakapokutana pale Marekani, New York. Na kwa upekee tumeiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka kipaumbele cha kwanza katika masuala ya kuweka mipango, program na ya kibajeti ili kuwahudumia vizuri watu wenye ulemavu wa ushio hapa Tanzania, hasa watoto, wasichana, wanawake na wazee wenye ulemavu wanapaswa kuingizwa vizuri katika programu za nchi yetu, katika ajenda za maendeleo na ya bajeti, ili mahitaji yao halisi na haki zao waweze kuzingatiwa katika mipango ya maendeleo inayofanyika hapa Tanzania kwa kuiana na malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Aidha, sisi wadau wa watu wenye ulemavu kupitia kiongozi wetu Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tunatarajia atakuwa miongoni mwa viongozi wa nchi na serikali watakaohudhuria kikao hicho cha Umoja wa Mataifa kuangalia masuala ya Sustainable Development Goals kule New York. Basi tunaomba kupitia serikali ya Tanzania kwenye mkutano huo Rais awasilishe mbele ya viongozi wenzake ombi la kuwa na programu mahususi kwa ajili ya ujumuishwaji na ushirikishwaji kikamilifu kwa kundi ambalo limekuwa likiachwa nyuma zaidi, kundi la wasichana na wanawake wenye ulemavu. Kwa hiyo kupitia kwenu wanahabari, mfikishe salamu hizi na ujumbe wetu kwamba tunaomba mpango kabambe ambao utawasilishwa na Mheshimiwa Rais wetu au kiongozi yoyote wa ngazi ya juu serikalini Atakayekuwepo pale New York na wenzake ombi la kuwa na hii program of action kwa ajili ya ujumuishwaji na ushirikishwaji kwa kundi ambalo limeachwa nyuma zaidi katika utekelezwaji wa malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa katika ngazi ya nchi na duniani.